Moja kati ya vitu ambavyo rais wa Young Africans amekuwa akivifanya kwa upendo na ufanisi wa hali ya juu ni pale ambapo anapoingia mfukoni na kutoa chochote kitu ili kuweza kuisaidia jamii yenye mahitaji maalum. Yaani anazungumzia special groups, na Young Africans utamaduni huu ni wako nao popote pale ambapo wanaenda. Kwa mfano jana katika mchezo dhidi ya Pamba Jiji pale Mwanza, walitembelea hospitali ya Bugando Medical Center ambapo walikutana na watu wenye mahitaji pale, wagonjwa, lakini pia madaktari na majopo ya watu ambao of course wanahitaji misaada. Walitoa chochote kitu, na ni kitu ambacho kuna namna moja ama nyingine kinafundisha vitu vingi sana, kwamba unapokuwa unapata kitu kama binadamu na ukiangalia au ukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi inakupaswa pia kwa namna moja ama nyingine uweze kuwa na chochote kitu ambacho unaweza kukifanya kwa ajili ya jamii, na Mwenyezi Mungu anakulipa zaidi kutokana na ukweli kwamba tunapoizungumzia Young Africans tunazungumzia moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikifanya haya maswala hata tu kipindi cha nyuma, yani tangia tu GSM aingie katika udhamini wa Yanga. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo vinaweza vikachukuliwa katika uzito wa kawaida sana, yani ile katika low pitch, lakini kiukweli ni kwamba wanafanya kitu ambacho ni kizuri sana, wanafanya kitu ambacho kinatengeneza mazingira mazuri, yani wanaipunguzia serikali majukumu au bajeti ya kuweza kudili na watu, na wakati mwingine wanaokoa maisha ya watu katika namna ambayo ni nzuri. Unaona vitu vinafanyika kwa standard, vitu vinafanyika kwa style wa hali ya juu, na hichi ndicho ambacho kimekuwa kikifanyika na Young Africans. So far amezungumza mengi sana rais wa Young Africans, amezungumza mengi sana, na katika kuzungumza mengi huko hajachoka pia kuzungumza jinsi ambavyo timu inatakiwa iwe, yani timu inatakiwa iwe vipi, yani timu ya mpira inatakiwa iwe yani ya kusaidia jamii. So unafanya timu unaingiza pesa ambapo mtu anajiuliza hizi pesa unazoingiza unazipata.